Ndio.
Ah.
Wema.
Kwema upo?
Tupo hapa.
Nilikuwa naangalia pale huyu mtu yupo katoka.
Ah, mna unajua joto bwana.
Eh.
Nawe uso kabla yale macho hajaanza kuvimba.
Naona umefunga pale.
E, pale nimefunga. Pale nimefunga mzee wangu. Vipi?
Ah, safi.
Hatutoi dongo leo?
Eh?
Hatutoi dongo?
Ah, labda tuzungumze kwa hivi kidogo.
Eh?
Leo tuzungumze kwa hivi.
Tutoi dongo mzee wangu.
Manake.
Bwana wote mabachela hapa. Ukitoa dongo mimi nafuata dagaa pale safi mzee wangu, tunakula mchana huu jua kali.
Eh. Ndio.
Fresh. Au?
Unajua katika maisha hakuna kitu kibaya kama mkaishi kinafiki.
Ah, kabisa.
Kuishi kwa unafiki ni jambo baya sana. Kama wanaume, mtu anapokosea unamface
Lazima umwambie.
kwamba umekosea 1, 2, 3, na mimi napenda 4, 5, 6. Tukifanya hivi tunakoseana, sio vizuri, tunatakiwa tuishi hivi na hivi na hivi na hivi.
Kabisa.
Lakini mtu unapoinuka tu, mtu amekukosea au mmepishana au kuna vitu hujavielewa, wewe unaenda kuchukua maamuzi tu binafsi na kuwa mbaya, sio jambo jema.
Kabisa.
Hapo tunakuwa tunakoseana, tunaingiliana kwenye mipaka.
Na tunabomoa.
Ni kitu ambacho hakuna mtu anafurahishwa nacho. Binafsi kimeniuma, kimeniuma sana. Kwa mfano, sisi hapa tupo watu wengi, sawa sawa, lakini katika watu wengi mimi na wewe ni watu ambao tunaweza kusema mpartner, close friend.
Ya mimi mzee wangu nakukubali kweli kabisa eh.
Si unaelewa? Kuna vitu tunazungumza, kuna vitu kumbe inawezekana kipindi tunaongea unaning'onga kisogo.
Mimi mzee wangu wewe mbona unaniangalia kabisa mimi nakung'ong'aje kisogo wakati hata huku nyuma sijazunguka kukonga hicho kisogo chako. Mimi siwezi mzee wangu.
Nakwambiaje? Wewe unaning'onga kisogo.
Yaani kwa mazungumzo ambayo umeongea mimi nikajua labda kuna mtu anakunafikia.
Wewe kama labda tuongee haya, nakupa fursa.
Mimi jamani,
Mimi na wewe tumekoseana wapi?
mimi mzee wangu sijakukosea, na kama nimekukosea naomba unisamehe, kwa sababu mimi mwenzio nilivyolelewa siwezi kukoseana na watu wazima walionivuka hiji, siwezi kukoseana nao kwa sababu wao ndo wanaweza kunirekebisha mimi kwenye maisha yangu, kwa sababu naweza nikaa nakosea sijioni, lakini mtu mzima akiniangalia hivi anaona ye huyu kijana anapita njia mbaya, acha nimrekebishe awe hivi, huyu kijana ni safi sana. Na mimi ninavyoishi na wewe mzee wangu unanijua mimi siwezi kukung'onga kisogo kabisa, unanijua. Labda kuna kitu gani au unamaanisha nini kuongea hiyo kauli? So na kama huyo mtu yupo ambaye anakunafikia wewe mzee, mtu mzima, hata kwa kidogo anataka laana ambayo
Kufuli ya mwanzo iko wapi?
kufuli.
Ya mwanzo mlangoni kwako.
Kufuli ile mimi nimebadilisha pale.
Ya mwanzo iko wapi?
Ya mwanzo si mbovu. Ile ya mwanzo kabisa.
Kwa nini unabadilisha kufuli na usemi?
Mzee, ujue vitu vingine sio vya kukuchosha. Kufuli ni shilingi 3,000 tu lile.
Huwezi ukasema vya kunichosha. Unapotaka kufanya kitu kwa watu lazima muongee, na kama watu mmeshibana, watu mnaelewana, kwani tusizungumze?
Si ndio hapa tunazungumza?
Hapana, tunazungumza ikiwa tayari ushatenda. Nimefika mlangoni kwako, umebadilisha pale kufuli. Wewe unahisi unajisikiaje mimi? Na kwa nini unabadilisha kufuli bila kutoa taarifa yoyote?
Ah. Sasa
Uoni kama inauma? Uoni kama ina pain?
lakini mzee, si ulitoka hapa nyumbani? Wewe umetoka na tunaonana ujue sasa hivi.
Kwa nini umebadilisha kufuli?
Kufuli ile mzee ni mbovu. Nimetoa kufuli mbovu sasa mzee, kuna kitu sasa unataka kujua. Naona kabisa akili yangu sasa inanijia vizuri. Unajua kuna muda nilikuwa nikirudi nyumbani najidiscuss.
Unadiscuss nini?
Anisikilize basi, naomba unipe muda.
Nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza.
Nilikuwa najidiscuss kwamba humu ndani kwangu nani anaingiaga? Kwa sababu yani subiri basi, mbona unakuwa mkali?
Nani anaingia? Nani anaingia? Nani anaingia? Nani? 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 Nani anaingia? Nani? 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 Nani anaingia kwako? Nani?
Sio wewe, ila ndo nakwambia, yani nakupa taarifa ambayo hii taarifa sikutaka kukupa. Umeona mzee wangu, nilitaka tu nijue juu juu.
Kwa hiyo nataka useme wewe unavamiwagwa.
Sijajua sasa, kwa sababu nikirudi nakuta kitanda kimetanduliwa, yaani mtu kama kacheza cheza kitandani, vichenchi vyangu navyoacha vinabebwa. Aya, juzi nimesahau pale, nilirudi usiku nilirudi na chipsi mayai, nikabakisha upande hamna. Yaani kufuli langu pale linachokonolewa tu. Sasa nimeona nilitoe nibadilishe kufuli mpya.
Kwa hiyo wewe unataka useme unaibiwa vitu vyako.
Kuna mwizi.
Nani anayekuibiaga vitu vyako?
Ndio sijui sasa huyo mwizi ni nani?
Kwa nini usitoe taarifa? Na hayo matukio yametokea lini?
Mimi naomba tumtafute huyo mwizi. Hayo matukio yametokea. We mzee, nisikize nikwambie bwana mzee wangu. Mimi nakaa hapa kwako.
Matukio ya wewe kuibiwa yanatokea lini?
Mimi ninavyokaa kwako hapa, tupo watu hawa wawili na wapangaji wa hapa wengine wamesafiri ujue mzee.
Matukio ya wewe kuibiwa yametokea lini?
Jana kuamkia leo. Natoka juzi anatokea. Lakini mimi nakaa nayo moyoni.
Kwa nini unakaa na kitu moyoni? Ina maana kuna jambo unataka ulifanye. Kuna siku utaweka sumu, watu watakuja kufa, mifugo itakuja. Huwezi jua kama paka anakula hivyo vitu.
Sasa nikiweka sumu na kufa mnyama, mbona kama nayo ulijizungumzia hapa?
Mimi nimezungumzia, inawezekana watu ambao wapo wanatuzunguka sisi, tunaishi na watu.
Basi shajua mwizi
Sisi tuko kwenye jamii ambayo watu tunategemeana. Usipende kufanya vitu kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine. Kwa nini unabadilisha kufuli usemi? Na kwa nini watu wanakufanyia vitu vya ajabu usemi? Na kwa nini unakaa na vitu moyoni?
wewe ndo unanifanyia vitu vya ajabu sasa mzee wangu. Maana unataka nikwambie hivyo. Kwa sababu mimi nakuheshimu kama fadhangu, vitu vingine acha nikae navyo tu moyoni. Lakini unanilazimisha wewe ndo unaingia ndani huku kuchukua vitu vyangu mzee wangu. Wewe hapo. Na sasa hivi si nimekubabanya hapa? Mimi si nilikuwa na hapa. Uliniona hapa wewe mzee? Si umepita hapa unaenda kuchokonoa kufuli yangu na ulijua kama mimi nipo?
Nilikuwa nagonga hodi.
Hapana. Ukugonga hodi.
Nilikuwa nagonga hodi ndo nikakumbuka kumbe kufuli hapa imewekwa, lakini nilivyoshika kufuli ile nikasema hii kufuli sio nilozoea kuiona. Mimi nina kumbukumbu. I'm very intelligent.
Basi mimi nataka vitu vyangu kwa sababu naona umenilazimisha sana kukuzalilisha. Nataka vitu vyangu.
Vitu gani?
Vitu ambavyo uko unachezea na ndani mule unacheza cheza kitandani kwangu unaruka kama mtoto.
Kwa mimi naingia gandani kwako.
Pale ulikuwa na kafani.
Nilikuwa naangalia upo kijana wangu ama haupo, lakini kama umeamua kunivunjia adabu, kama umeamua kunikosea, na mimi nimekubali, utakuwa umetumia majani ya Bob Marley, sio akili yako.
Majani gani?
Uwezo ukaniambia, yani mimi niache kitanda changu nikacheze kitandani kwako?
Mimi nitumie majani. Sasa si ndo ninapokuta nikirudi nyumbani kufuli.
Sasa ulimuuliza nani? Ulimuuliza nani?
Mzee wangu, mzee wangu. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuyaongea haya mzee wangu, nisikuvunjie heshima.
Kevo. Hapana, hapana.
Nimeamua tu nibadilishe kufuli kwa sababu mtu anayefanya hivi namjua ni baba mwenye nyumba.
Nani?
Ndio maana nikaamua nibadilishe pale kufuli ili nisikwazane na wewe mzee wangu, nikuache kama wewe ni mzee wangu na kuheshimu.
Mimi nacheza cheza ndani kwako. Mimi naiba vitu vyako. Kwa mimi nimekuta chips yai upande, nimekula mimi. Kwa sababu mimi bei ya chips yai sijui. Mimi sijui wanakouza chips yai. Mimi siwezi kununua chips yai.
Mzee, hizi mada basi ziishe, tufanye mambo mengine bwana. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki hata kuyaongea haya, lakini wewe ndio umeniforce.
Natamani nipewe moyo wa ujasiri. Natamani roho yangu kitu kilichokuwa hapa kifuani kisitoke, lakini nashindwa.
Mimi nimeamua kubadilisha ile kufuli. Na nadhani ile kufuli kichokonolewa tu leo leo au kesho nabadilisha mimi ile kufuli. Napiga bonge la kufuli pale mzee wangu.
Wewe ulichokosea ni kufanya maamuzi pasipo kushirikiana na wahusika. Kevo, unahama.
Yaani mimi naama kwa kuweka kufuli mpya pale.
Uwezi ukakiuka taratibu za nyumbani kwangu. Kama unaweka kufuli mpya, umetoa maelezo kwa nani? Umemwambia nani? Na kwa nini unaweka kufuli mpya?
Hivi labda nikuulize kitu kimoja tu kidogo. Hivi wewe mwizi unamjua huyu hapa? Sawa.
Kwa nini usimpeleke polisi? Kwa nini usiniite mimi tukamkamata, tukamuoji? Kwa nini
Si ndo wewe tumkamate nani mzee wangu? Labda wewe ujipeleke mwenyewe polisi. Mbona unajitoa mzee wangu? Sitaki kukuvunjia heshima. Ah, mimi bwana acha niende bwana.
Mimi nakuibia nini?
Eh?
Mimi nakuibia nini?
Eh?
Mimi nakuibia nini? Mimi nakuibia nini? Nishawahi kukuibia nini mimi? Nishawahi kukuibia nini? Nini nimewahi kukuibia? Sasa kwa sababu umeamua kunidhalilisha, wewe unanifokea mimi na unanipigia makelele kwamba mimi mwizi.
Mimi sijakufokea. Hapana mzee wangu.
Kevo, unahama hapa kwangu, unahama.
Naomba unisamehe. Mimi sija.
Uwezi kubadilisha kufuli na uwezi kunidhihaki. Hilo ni shambulio la aibu. Naenda serikali ya mtaa, naenda kuongea na mtendaji kwamba umenidhalilisha, umenifedhehesha. Unahama.
Mzee unakosea sana.
Unahama.
Unakosea sana mzee wangu. Nisikilize basi. Nipe.